My name is Ally Kamwe. I'm taking this opportunity to say sorry for Sandaland about my message to public. I was not intended to spoil your work, but was as a party of our opponent, Simba SC, about our jokes and friend life of soccer. So I'm saying sorry again, my brother. I'm hustle man like you. For me, 3 billion, I can't handle that. So sorry, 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 and sorry. Have low understanding about things, and for me, I learned big thing from this moment. So I will be carefully in all of my life as Yanga Sport Club communication representative.
Hayo hapo ni maneno ya msemaji wa timu ya Yanga Sports Club, na huyo pasi mwingine bali ni Ally Kamwe, hivi leo asubuhi akiomba msamaha kwa aliyekuwa mmiliki wa timu ya Simba Sports Club katika upande wa jezi, na huyo pasi mwingine bali ni Sandaland. Hii imekuja baada ya kuonekana kwamba alifanya makosa ambayo kitaalamu anajulikana kama defamation, ikimaanisha kwamba kuchafua uhalali wa mmiliki Sandaland katika utoaji na ugawaji wa brandi yake ya Sanda, ambapo Ally Kamwe alitoa maneno machafu kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, Ally Kamwe kupitia mass media, nikimaanisha kwamba vyombo vya habari, alisema maneno yafuatayo. Kuna story nimesikia jana usiku, nasikia viongozi wanamshambulia Bwana Sanda, wamemshambulia sana Bwana Sanda. Bwana Sanda, wewe sisi tumekuchoka sana, kutukanwa kila siku mitaani, tunachekwa, tunazalilishwa, vitu havina quality na ndo maana hata uzinduzi wamemsusia. Ameenda kuzindua dukani kwake, ndio nakwambia wamemsusia. Sasa ndio aibu tu, wamemsusia, na hata vijana wao wameambiwa nyie fanyeni tu promotion mechi ya Mwanza, jezi msizungumzie tena, ni aibu, huwezi promote tena kitu kama hiko. Haya hapa yalikuwa ni maneno ya msemaji wa timu ya Yanga Sports Club Ally Kamwe katika mass media, nikimaanisha kwamba vyombo vya habari. Hivyo basi, baada ya maneno haya hapa vya kadhaa, mmiliki wa nembo halali ya Sanda ambao Ally Kamwe alitumia katika maongezi yake amekuja juu na kusema kwamba kwa kanuni na taratibu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ibara ya 16 b sheria mama inasema kwamba kuna kosa ambalo linaitwa defamation, kumaanisha kwamba kumchafua mtu katika hadhara kwa jina lake. Hivyo basi, msemaji na afisa habari wa timu ya Yanga Sports Club Ally Kamwe amepewa masharti yafuatayo. Kwanza kabisa, alipe jumla ya shilingi bilioni 3 ndani ya siku 7, na pia kwa vyombo vile vile vya habari ambavyo aliweza kuongea navyo aviite hadharani, aombe msamaha kwa Sandaland ambaye amemchafua katika vyombo vya habari. Je, kama mdau wa soka una maoni gani? Kwa sababu leo hii asubuhi ameposti video akimwomba msamaha Sandaland, mmiliki halali wa jezi za timu ya Simba Sports Club. Unahisi kwamba anaweza kasamehewa? Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare. Je, Ally Kamwe asamehewe au asisamehewe? Kwa sababu mpaka sasa hivi inasemekana kwamba kulipa bilioni 3 kwa Ally Kamwe na pia kwa uongozi wa timu ya Yanga Sports Club ni kitu ambacho hakiwezekani. Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare. Wataruka hapa hivi.